Michael Kisugu yuko na hivi, huu anaita nini? Usinga anaita nini huu?
Hii bendera.
Bendera. Bendera ambayo Baada ya kuunganisha nchi zote mbili ndio ikazaliwa hii bendera.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yes.
Kwa mara ya kwanza umekuja nayo visiwani Zanzibar na unarudi ukiwa na ubingwa wa muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa mimi nataka nisikie neno lako kuhusiana na hichi kitu kinachoitwa ubingwa.
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia ni jambo la furaha. Sababu siku zote naamini timu ikiingia katika mashindano kubwa zaidi kuondoka na ubingwa katika hayo mashindano ambayo timu imeingia. Tumekuja katika mashindano ya Muungano, tumepata ubingwa, kwetu ni jambo jema, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu maana yake kwamba tumepata tournament. Kama tulikuwa na makombe 27, sasa linaingia 20 ngapi? 28. Ni jambo jema, lakini pia ilivyofurahisha zaidi baada ya bato ya Chamazi, kwa maana imehamia wapi? New Amaan Zanzibar. Tumeburudika, kila mmoja ameona football namna ambavyo ilivyochezwa, na kila mmoja ameangalia timu yake na amejifunza namna ambavyo timu yake performance ambayo wafanyaje tuiona. Lakini tunawaambia Azamu haijaisha mpaka ishe. Leo tumechukua ubingwa wa tournament mbele yao, ubingwa wa Muungano mbele ya macho yao. Lakini kesho kutwa tunahitaji point 3 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Bado mnataka Azam kumpiga nje ndani?
Ya, si nataka kudhihirisha ukubwa wetu. Tulimkosa Mwanza kwa sababu tu ya manusura. Kayoko alifanya mambo yake, aliamua kuwanusuru. Lakini tumepata huku, mwamuzi amejaribu kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu. Mimi naona kila mmoja ameona ameenjoy football. Mwisho wa siku Simba tumepewa mabingwa. Hongera sana kwa wachezaji, wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri. Lakini pia niwapongeze sana mashabiki wa Simba wenye mioyo migumu ambao wametoka Dar es Salaam wamekuja Zanzibar. Sasa hivi mashabiki wa Simba wakaenda kuangalia Simba wanaambiwa wana mioyo nini? Wana mioyo migumu. Kwa hiyo ni jambo la kuwapongeza kuona namna wamekuja kuisupport timu yao, wamekuja kuipambania timu yao, wamekuja kuwapa morali wachezaji wao. Otherwise mwisho wa siku Simba tumekuwa mabingwa wa Muungano.
Bwana, mmechukua ngao ya jamii, safari hii mnakuja kunyanyua makwapa tena hapa kombe la Muungano. Ni kama mashabiki, viongozi sasa na wachezaji wale, mna pressure inashuka hivi.
Kila mmoja na mtazamo wake. Kuna watu wengine wanaweza kuona jambo tulilofanya leo la msingi la kuchukua tournament, lakini pia kuna watu wanaweza kuona kwamba jambo si nini, si la msingi. Kwa kila mmoja na mtazamo wake. Lakini sisi kama mashabiki wa Simba ambao tumejitolea kuja kusupport timu yetu, ndio maana nikasema hapo awali kuhakikisha kwamba timu yetu inapoingia kwenye nini, kwenye mashindano tunahitaji kuchukua hiyo tournament, si ndio? Kuna watu wanaweza wakapiga kelele sana, wakaleta sana ziaka, lakini kuna mwaka wenzetu walikuwa na hali ngumu, wakaja huko wakachukua kombe la Mapinduzi, wakafunga Dar es Salaam yote mitaa, magari yakawatembea, fanyaje, hayatembei. Lakini sisi tumechukua tournament, kuna maneno watafanyaje, wataongea, lakini otherwise ni jambo la kushukuru.
Bwana, umekiona kiwango cha Wilson Onana?
Ni mchezaji mzuri na ndio maana akawepo Simba.
Full stop.
Mchezaji mzuri na ndio maana akawepo Simba.
Kwa kosa kosa zile hauna doubt yoyote.
This is football. Mpira ni mchezo wenye makosa yenye kujirudia. Lengo la mchezaji akiingia uwanjani afanye vizuri, ajifurahishe, awafurahishe mashabiki naye afanye kazi yake vizuri. Mimi nafikiri hamna mchezaji ambaye anaweza kuingia uwanjani lengo lake kwenda kukosa magoli. Ilikuwa hana sababu kwenda kufanyaje? Kwenda kupambana. Dhamira na nia kuona kila mchezaji anaingia ndani ya timu kwenda kupambana ili kuhakikisha timu yake inafanya nini? Inafanya vizuri.
Okay. Kiwango cha Fabrice Luamba Ngoma na kiwango cha Saido Ntibazonkiza. Nimeshangaa sana akichaguliwa Saido Ntibazonkiza kuwa man of the match. Kwako wewe?
Wenye mamlaka ndio wamechagua. Mimi siwezi kuleta doubt yote, na mimi ukiniuliza ningekwambia Israel Mwenda. Lakini kuna watu wamepewa dhamana kusimamia haya mambo. Waliopewa dhamana kwa jicho lao pana, kwa sababu ni wataalamu, wamemwona Saido Ntibazonkiza. No doubt.
Mlikuwa mnalia sana wachezaji wale vijana wapewe nafasi, lakini leo hii imekuwa ni tofauti sana. Wale wale walikuwa wanaitwa wazee wale ndio waliopeleka kombe Msimbazi.
Unajua, nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, mimi ni tofauti sana na mashabiki wengine wa Simba. Mimi najua pati yangu kwenye Simba ni ipi. Mimi pati yangu kutoka Zanzibar kuja New Amaan Zanzibar, kukaa jukwani, kumwaga maji, kufurahi. Lakini wachezaji vijana wachezi, wachezaji wazee wachezi, hili ni jambo la kitaaluma, ni jambo la Benchika pamoja na technical bench. Kwa hiyo mimi siwezi kujadili kwa nini Chasambi achezi, siwezi kujadili kwa nini Karabaka ache, sio pati yangu. Na ndio maana naambia watu kila siku, kila mmoja kwenye timu ana pati yake. Management chini ya Salum Abdallah Tiagen kuhakikisha anasajili wachezaji, wanakaa kambini, mishahara wanalipwa, timu inasafiri, wao ndio pati yao watakuwa wamefanyaje, wamecheza. Technical bench likiongozwa na Benchika, Suleiman Atola kocha msaidizi. Wao kazi yao ni kudominate timu yote, kuhakikisha timu inapata mafanikio nini ndani ya pitch. Mimi kama Kisugu shabiki, kazi yangu kwenda kusupport timu pindi inavyoenda kufanyaje kucheza. Kwa ukisema kuna shabiki analalamika, wao mimi pati yangu ni kuja kusupport timu pindi inafanyaje inapocheza, na ndio maana Nasema muda utafika watachana mkeka. Mimi ndo kazi yangu, namwaga maji na fly, napeleka vibe kwa wachezaji. Kwa hiyo jambo la kucheza mchezaji mdogo, jambo la kucheza mchezaji mkubwa bado litakuwa mikononi mwa nani? Mwalimu Benchikha.
Okay. Bwana, tumeshalimaliza hili, mnarudi kwenye ligi kuu. Una habari leo mtani wako wameshinda?
Kwa wachezaji 9 au 11 au 10?
Kwa wachezaji pungufu.
Huyu aliyecheza amecheza na wachezaji wangapi anapata goli? 9, 10, 11.
Ndani ya wachezaji 10. Golikipa na
Wapeni hongera. Wapeni hongera. Wapeni. Sio natoa mimi hongera, wapeni.
Wewe utoe hongera kwa mchezo leo?
Waandishi nendeni mkausemee mpira unaharibika. Tuzungumzie kombe la Muungano. Watu wanajua kutafsiri sheria 17 za mpira, tumeona kila mmoja ameridhika. Acheni haya mambo. Leo nendeni mkaangalie red card iliyotoka. Sitaki kuzungumzia, sitaki kuingia kichefuchefu, niache. Sitaki kuangalia mipira kichefuchefu. Mimi nakuja kuangalia mashindano ya Muungano ambao waamuzi wanajua kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Wewe unanitajia mambo ya kichefuchefu mimi. Mtu amekwenda kwa mpira anachukua red card mradi mtu apate goli.
Bwana, kesho tunakutana wapi? Kwenye ndege, kwenye boti?
Inshallah ngoja niamke. Kwa sababu niko vizuri, niko sawa sawa. Nitakapoamka asubuhi nitaamua kwa sababu nina nafasi. Alafu sitoshe naongea na Chawa Pro Max. Chawa ambaye yuko vizuri. Akiamua kupanda ndege anapanda ndege, akiamua kwenda kupanda boti anapanda boti. Ni wakati shehe.
Shukrani.
Asante sana.